Mtazamaji wa KifangaTV, karibu sana kwenye YouTube channel yetu, na hapa ndipo ambapo unakutana na madini yote muhimu kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Nilikwambia kuhusiana na biashara ya mbao, na kama hukuitazama basi unaweza kugusa jina la Kifanga hapo chini ukarejea kwenye video zetu za mwanzo kabisa, ambapo nilikuelezea biashara ya mbao na changamoto ambazo watu wanakutana nazo na vile ambavyo biashara hii inafanyika au vibana. Kwa watu ambao wanapatikana mbali ya mkoa wa Njombe ama mikoa ya nyanda za juu kusini, wamekuwa wakiamini kwamba biashara ya mbao ni biashara kubwa sana na inafanya watu wanatoboa kwa haraka zaidi. Lakini kwenye hii biashara bana, msingi unaanzia kwenye miti shambani. Watu wanapanda miti, wapo ambao wanafanya kazi hiyo tu kwa ajili ya kupanda miti. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya kununua miti na kuiangusha, kuna wengine wananunua miti na kuichana, kuna wengine wana deal na mbao peke yake, wengine wanajishughulisha na kusafirisha mbao na vitu kama hizo hapo, sio bana. Lakini leo nimeona tuingie shambani kidogo, ambako ndiko sehemu ambako wanazalisha miti ya mbao. Lakini kwenye miti hii ambayo leo naisogeza kwako ni miti ambayo inaandaa mbao kwa ajili ya kupaulia nyumba, lakini pia wanatengenezea nguzo za umeme, lakini miti hii pia inatumika kwa ajili ya kutengenezea masingboard ambayo yanatumika kuwezeka kutengenezea dari na vitu kama hizo hapo, umeona bana. Lakini kuna mambo mengi sana ambapo miti hii ya mlingoti imekuwa ikifanya, japo kuna miti pia ya pine ambayo inatumika kwa ajili ya furniture. Yote kwa yote unayapata hapa hapa KifangaTV.
Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante.
Makambako Timber Traders Cooperative Society ni ushirika wa wafanyabiashara wa mbao wanaopatikana mjini Makambako. Hawa ndio ambao wanamiliki mashamba haya. Mashamba ya wafanyabiashara hawa ambao wameungana yapo kijiji cha Lole ambacho kipo mkoani Njombe, ambapo wamepanda miti takriban kama ekari 30 hivi na zaidi. Ripota wa KifangaTV amezungumza na moja kati ya viongozi wa ushirika wa Makambako Timber au wafanyabiashara wa mbao kutoka mjini Makambako. Hapa mazungumzo yao yalikuwa hivi.
Habari za leo?
Salama kabisa, habari ya wewe?
Salama kabisa. Tunaweza kujita salama kabisa.
Habari za huko? Ndio, karibu.
Tunaweza tukatambulishana kidogo kwa majina?
Kwa majina naitwa Jackson Kilagwa,
Ndio.
katibu katika ushirika ni katibu wa Makambako Timber Traders Cooperative.
Okay.
Ndio,
Tunaona kuna miti hapa ya ushirika.
ndio.
Hii miti ni miti ya aina gani?
Hii miti ni miti ya mlingoti. Baada ya hii tumepanda mpaka saizi na mwaka mmoja.
Ina mwaka mmoja
Mwaka mmoja na miezi haipungui miwili mitatu mpaka ilivyofika hapa.
mpaka ilipofika hapa. Ni miti ya mbao gani?
Hii aina ya mlingoti.
Mlingoti.
Mlingoti maanake ni kama nguzo.
Mwaka mmoja, mbona imekuwa sana? Imekuwa
Hii miti inakuwa sana. Imekuwa sana na inakwenda kwa spidi sana, na si wenyewe kidogo tulipopanda tulikuwa tunajua hiyo, maana tulikuwa tunayo ya paina. Ya paina tuliivuna, tulivyoivuna tukapanda hii kwa ajili ya kuangalia kweli inakuwa. Maana tulienda kujifunza kidogo huko wanaitwa Kisolansa, wataalamu wa misitu.
Ndio.
Tulivyojifunza tukaja kupanda, lakini tumeona hapa ina mwaka mmoja.
Ina mwaka mmoja.
Kama mnavyoiona hivi mtazamaji.
Aise, miti inapendeza sana.
Miti iko vizuri kwa kweli.
Unajisikiaje kuona mmeweza kufanikiwa kupanda miti na inaenda vizuri kiasi hiki?
Kwa kweli katika ushirika wetu tunajisikia vizuri sana. Kwa kweli tunajisikia vizuri kama mnavyoona, na shamba linaenda vizuri ambalo kama mnavyoona miti inakwenda kwa spidi kali kama hivi na mwaka mmoja, naelewa ikifika miaka miwili mingapi itakuwa zaidi ya hapo.
Inachukua muda gani mpaka kuwa ipo tayari kwa ajili ya kuvunwa?
Kiutaalamu wakati wanatusema wataalamu wale walisema inachukua miaka 4 5 hadi 7, lakini inategemeana na sehemu ilipo.
Okay.
Kwa hiyo hapa mpaka sasa ina mwaka mmoja, tunaelewa ikifika miaka 5 tayari kwa kutoa nguzo.
Na mnavyoanza kupanda hii miti, mnalima shamba kwanza au mlipanda tu moja kwa moja?
Ndio tunapakiwa sehemu nzuri tunalilima. Unalima sehemu nyingine unaweza ukaachia ukapanda hivi hivi, lakini ukishalima unaanza kupanda. Ukishapanda baada ya siku 21 unaweka mbolea.
Kwa hiyo hapo mmeweka mbolea.
Hapo tumeweka mbolea.
Okay.
Tumeweka mbolea na ndio maana inakwenda speed hivyo. Ndio mafunzo tuliyochukua.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya miaka 7 hivi tutarajie kunaweza tukavuna hapa.
Tunavuna kwa spidi kama unavyoiona bwana KifangaTV, kwa spidi unayoiona wewe mwenyewe unaelewa kabisa ina mwaka mmoja.
Okay.
Je, mpaka miaka 5 au 7 itakuwa wapi?
Okay.
Na nimeelewa kabisa kusema itaenda vizuri tu, tutakuwa tumevuna.
Itaenda vizuri. Changamoto gani mnapitia mpaka kufikia hatua hii kwamba kwanza kupanda miti lakini mwisho wa siku kuivuna, changamoto gani hasa mnazopitia?
Changamoto kwanza tunavyosema, kwa sababu mashamba huwa mara nyingi kufanya fire line kwa sababu ya kuogopa sehemu kubwa moto, watu huwa wanaachia moto.
Okay.
Hiyo ni changamoto kubwa sana katika miti. Kama hivyo unavyoona, tunataka tuje tupuruni kwa ajili mti huwe unaenda usiwe na mimelea mingi. Na ndio maana tumekuja hapo unavyoona kwa ajili ya tuje tuliangalie kwa ajili ya kufanya kulipuruni. Maana hii miezi ndio ya kupuruni kuanzia hapa mpaka wa 7 wa 8. Tukisha puruni basi mambo yanakwenda. Ila changamoto ya shamba kwa kweli bila kulipitia pitia kila wakati na kulifanyia fire line, manake watu wanatorosha mioto nini, kwa hiyo hali inakuwa sio nzuri sana.
Okay. Na kutoka hapa sasa tumeambiwa, umetuambia kwamba baada ya miaka 7 tunaweza tukatarajia kupata labda mbao pengine au nguzo. Changamoto ya kibiashara vipi, imekaaje?
Changamoto ya kibiashara haijakaa vizuri sana kutokana na hali halisi iliyopo, manake biashara ya mbao imeshakuwa kama ni mali ambayo kama ni mali ya mali, yani ya, tuseme ni mali kama tulivyosema zamani, wanakuwa wanasema mali ya polini kwa sababu ni miti ya kupandwa, lakini imekuwa tayari kiserikali wameona kama ni kitu ambacho chenye mapato makubwa, wakati ni mazao kama mazao mengine.
Yeah. Okay.
Haya ni mazao kama mazao mengine, mahindi nini, lakini kuna kurukushani nyingi sana njiani mpaka ifike sehemu husika ya kuuzia. Lakini tunaendelea kukaa na serikali, sababu serikali ni ya kwetu, tutajifunza ni nini kinachokuwa kinaendelea.
Okay.
Pengine tutapata ueledi, kwa sababu wengi sehemu kubwa wakati hapo nyuma mbao walikuwa hawajui.
Okay.
Lakini saa hizi kila anayokuwa yuko kazini hatuelewi vipengele vile, kwa nini ilikuwa hivi, maana vilikuwa vinaachiwa labda. Sasa kuna kurukushani nyingi sana.
Na tumesikia hivi karibuni katika bunge la bajeti serikali imetangaza kufuta baadhi ya kodi, kwa mfano VAT kwenye miti. Sijajua hii mmeipata kama nyewe wadau wa miti ya mbao?
Kwa kusikiliza tumeipata kusema itafutwa, lakini bado haijachanganuliwa.
Okay.
Ikichanganuliwa kusema pengine bwana kwenye miti tumefuta hadi kwenye mbao, mkishazalisha kuwa mbao. Maana saizi ni miti, ila hajafafanua kama bwana ikishakuwa ni miti kuwa kutoka kwenye miti kwenda mbao kuwa VAT imefutwa, hapo bado hatujapata uhakika kamili.
Okay. Okay.
Lakini tukipata uhakika tutafurahi sana, kwa sababu ni jambo ambalo linapandwa huko. Tunapopanda huko hakuna mtu anayekuwa na mashine hizo za kukatia risiti ili pengine kati ya VAT hiyo VAT ikapunguzwa kutoka pengine kwa mkulima kama wale wanaonunua.
Okay. Okay.
Ila sisi wanasema tuwe na barua inayotoka pengine ya uvunaji sehemu husika.
Okay. Kwamba inakutambulisha kwamba umetoka umevuna mwenyewe kwenye shamba lako.
Nimetoka nimevuna mwenyewe shambani na naenda kuuza, lakini kule sasa hatujajua kuwa ubao umefutwa VAT au imefutwa miti inapokuwa imeangushwa huko, kama unanunua miti pengine kwenye kampuni.
Wewe kwa maoni yako unavyoona VAT inawezekana kwenye mbao au haiwezekani?
Naona una swali moja ambalo nimesema hivi kwa sababu ningefurahi, kwa sababu hamna mtu inapokuja kitu kizuri kufurahi.
Ingefutwa. Mapendekezo, kwa mfano unakutana na waziri wa fedha leo hii, ungependa mapendekezo gani kwenye upande wa VAT kwenye biashara ya mbao?
Kwenye biashara ambao ningependekeza kusema, kwa sababu asilimia nyingi biashara ya mbao ni wakulima wadogo wadogo, kama huku tulionao ni wakulima wadogo wadogo. Manake hakuna makampuni ya kusema ni sehemu ambayo mtu analima sehemu ndogo, anakuwa na miti mitatu minne, anachana, hawezi kuingia moja kwa moja kusema awe na mashine. Kwa hiyo hiyo hapo ingekuwa kwenye wakulima wadogo wadogo zingefutwa.
Okay.
Ilikuwa ni vizuri zaidi, na pengine kiuchumi watu wangeenda vizuri.
Kwamba VAT ifutwe, lakini pia kuwe labda kuna namna nyingine ya kukusanya mapato, kwa sababu serikali nayo lazima ipate mapato kwenye mbao. Ingefutwa labda nani VAT, then wakaweka labda wakaboresha, tuseme labda wakawa wanachukua kama ushuru vile.
Sehemu wanaweza kachukua kama ushuru, wanaweza kusema bwana, kutokana na nyinyi ni wakulima wadogo wadogo, tuingie kama ushuru. Kila ubao pengine wa nani utakuwa unachukua shilingi 100 nani ya serikalini ya TRA, chukua shilingi 100, ushuru shilingi 100, jumla 200.
Okay. Serikalini. Kwamba TRA inachukua shilingi 100 kwa kila ubao. Okay.
Pengine ingeleta maana
Au hiyo inachaji kwa gari.
kwa gari. Bwana, gari hii ukishapatwa lazima uwe umelipia hiki, basi inaleta maana na usumbufu kwa wafanyabiashara, kwa sababu mfanyabiashara ni mtu mdogo mdogo, huwa haelewi, nadhani kazi yake ni kukimbia, maana hata aelimishiwe, kuelimika huwa anatumia muda.
Okay. Na isingeleta usumbufu sana kwa wafanyabiashara wa mbao. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hali ambayo kwa kweli ingekuwa ni nzuri. Kwa sababu wanasema pengine gari kama anavyokwenda kwenye TP au maliasili, wanaweza kusema bana, kipisi ulipe shilingi kadhaa, fuso mlipe kiasi kadhaa, semi mlipe kiasi fulani.
Okay.
Ingewezekana sana, pengine serikali ingepata mapato zaidi na zaidi kama wanavyopata halmashauri.
Tunakushukuru sana. Tukumbushe jina tena kwanza.
Kwa jina naitwa Jackson Sila Kilagwa, ni katibu wa Makambako Timber Traders Cooperative.
Asante kwa kufuatilia KifangaTV. Nje ya kukupatia habari, nje ya kukuhabarisha, tunakupa na mchongo pia. Kama ni moja kati ya watu ambao mmefurahishwa na maudhui yetu, basi unaweza ukasubscribe hapo chini ukauliza jambo lolote kuhusiana na biashara ya mbao. Kwa wewe mkazi ambaye upo nje ya mikoa ya nyanda za juu kusini, sisi tutakupatia material yote na ukajua unaanzia wapi, unatokea wapi, itakaa vizuri zaidi. Kubwa, subscribe hapo chini. Kama bado hujasubscribe, tisha kwa kusubscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, nao wajifunze biashara ya mbao, moja kati ya biashara nzuri pia kutoka nyanda za juu kusini. Amen.
Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.